Nyumbani kwa mkali wenu bwana, tumetembea takriban masaa 3 na dakika 30 kutokea katikati ya mji kufika huku, na nimepanda bodaboda, nimepanda gari, finally imebidi sasa nipande na bajaji ili niweze kufika huu mtaa wa mkali wenu. So mchezo, yaani masaa 3 kutoka katikati ya mji mpaka huku kumtafuta mkali wenu, inabidi amalize kesi za Watanzania waweze kufahamu anaishi vipi na hapa nyumbani anakaa na nani. Tulisikia mkali wenu ameoa, sasa hatujui ni kweli ameoa au imekuwaje. Yes, 7 Media mpaka nyumbani kwa mkali wenu, nyumba namba 30 hapa, nyumba namba 30. Bwana dereva, umetisha sana dereva, shukran sana. Noma mwanangu, so mchezo ujue. Bwana, karibu sana 7 Media, na mimi nimewaleta mpaka nyumbani kwa mkali wenu. Ni hapa, ngoja nimpigie simu. Kuna kitu nimesahau kwenye bajaji dereva.
Hamna noma.
Kitu nimesahau kwenye bajaji dereva hapa. Itabidi kidogo watu wa bwana, ngoja nimpigie mkali. Bwana, huu ni mtaa ambao anaishi mkali wenu. Of course mimi nilisahau hiki. Anakwambia mwenda kwao si mtumwa, lakini lazima ukumbuke vitu vya msingi kama hivi. Ukute namtafuta mkali afu mkali hayupo hapa. Watu wa 7 wataniua leo. Ukute namtafuta mkali alafu watu wa 7 wasimpate. Alafu nasimama hapa getini, hamna mlinzi kweli? Hapa kwa mkali hamna fence ya umeme kama ile nilikuta kwa Tin White hapa. Au niruke ukuta? Mkali simu mbona hataki kushika. Sasa sijui niruke ukuta huu au nipite kwenye haya majani haya. Supanyota wananiruhusu. Chungulie humu au kuna mlinzi huko? Unaweza ukakanyaga nyoka huko. Haya yote ya nini? Mkali. Mkali yupo kweli? Bwana, kuna watu ndani. Unaweza ukaitiwa mwizi hapa kwenye nyumba za watu. Bwana, kuna nimpigie simu mkali, atakuwa wapi mkali wenu? Kuna nani ndani? Nani yuko ndani? Baba.
Ah, yule baba yupo, nilipigwa jana kwa ajili ya baba.
Mbona kama hayupo mkali?
Mimi bado sipo, mimi nakuja, niko njiani.
Uko njiani?
Wewe nisubiri hapa, mimi nakuja, nipo kawa hapa.
Haina noma ndugu yangu. Sio mchezo.
Kuwa na amani, kuwa na amani. Nimeshafika nyumbani?
Niko hapa getini hapa.
Haya.
Ah, poa. So mchezo, so mchezo. Mkali ananiambia hayupo. Na nimeshangaika, nishapanda ukuta. Nimemsubiri sana mkali wenu hapa, yani na ili jua la Dar es Salaam. So mchezo, sasa sijui itakuwaje. Lakini nimepata taarifa kwamba huenda kama amesharudi hapa ndani, haiwezekani. Yaani mimi nimekuja, nimeondoka mpaka saa hizi kweli mkali hajarudi. Ngoja nimpigie simu tena hapa. Watu wangu wa 7 watanimaliza. Wanamtaka mkali wenu. Mkali kama mkali wenu. Mkali wenu siku hizi ameamua aanze kucheza boxing tu. Hataki vitu vingine. Yaani comedy tunafanya kama extra. Sasa ni kweli ataweza kuacha comedy? Tutamsikia sasa leo.
Baba, tajiri.
Baba mzee wangu.
Mtoto wa Baba Levo, mtoto wa Baba Levo.
Niambie tajiri, uko vizuri?
Uko pole mwanangu. Mimi nishafika huko mkwapi?
Nipo getini hapa ndugu yangu, tumerudi tena bwana hapa.
Hajafukuza na mbwa hapo.
Ah, see, yani nimetaka kupanda mpaka ukuta anapokuambia hapa.
Pole pole pole, ngoja kufungulia.
Haina noma, haina noma.
Ah, poa.
Bwana akapokea simu. Huyo hapo, wewe bwana.
Bwana Super Nyota, ninaomba mic ya mkali wenu ili akifika hapa tusumbuane kabisa, kesi zake ziwe nyepesi nyepesi. Yaani sitaki kesi za mkali wenu ziwe nyingi nyingi. Asante sana Super Nyota. Bwana, kwa wapi? Mkali wenu anakuja kutufungulia. Che, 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 che. Anakuja na mke wake. Au anakuja peke yake?
Baba.
Baba, kuna mbwa nini?
Nakaje?
Unyama sana.
Watoto wa Baba Levo, matajiri, watu wazito.
Tupo baba. Tupo vizuri. Zuka.
Kameramani nakwaje?
Bana, nimekuletea hii mic yako hii ujue.
Bisho. Ah, kama nitatuza.
Hamna. Unajua tuzo hiyo.
Woo!
Bwana, vipi mkali wenu?
My wife. Oh, umeoa mwanangu safi.
Nimeoa ndugu yangu. Bwana, huyu ni tajiri mmoja hivi, anaitwa mkali wenu na leo nimekuja kumtembelea mpaka nyumbani kwake.
Wow, ashaanza kusema tajiri anataka kuokota ka bosi wao okota, sina kitu. Bwana karibu sana mwanangu.
Bwana, mkali wenu unaishi mbali sana.
Yeah, mbali mbinguni mwanangu, lakini tunapambana. Na unaona picha ya Chino.
Au vipi? Nimeshtuka sana, umevaa t-shirt imeandikwa picha ya Chino hapo.
Sio iandikwa hii picha ya Chino.
Na imechorwa kabisa, yani imeprintiwa yani.
Chino wana man tajiri.
Kwa nini sasa?
Yeah, so ah, mimi bwana sasa hivi nimeona kabisa miongoni mwa kitu ambacho kinalipa uchawa. So lazima umfanyie uchawa mtu ambaye unampenda na unamkubali, mtu ambaye unaweza kupigana kwa ajili yake.
Ndio, ndio.
Kwa maana bwana cha msingi ni team Chino. Chino anakuja. Kwangu mimi Chino sasa ndio msanii namba 1 Tanzania.
Au vipi? Acha bwana mkali wenu.
Kwangu mimi. Hata tuzo aliyopewa upcoming ile na timu ile amedhulumiwa.
Acha basi.
Mimi naandamana.
Kwa hiyo sasa wewe saizi wewe na Chino nganga nga, yani hivi mnatembea hivi.
Ah, ninakwambia Chino alipo nipo.
Alipo Chino?
Yaani mke wake yule mzungu yule kama Mwarabu yule asipokuwa akitia mbele pale na kaa mimi. Madeni yake yote anatulia.
Madeza anakimbia.
Ah, mimi nakwambia.
Na wewe tusubiri utapewa gari sasa.
Ah, inawezekana.
Au utaki zawadi ya magari huko ushatoka.
Ah, mimi nataka baba. Mimi zawadi yote nataka. Hata kama magari 200. Alafu nitawewa kupewa zawadi ya magari ninayo.
Acha bwana.
Mdogo wangu brother mkali bwana anachukua gari. Oh, karibu.
Bwana odi bwana.
Oh, karibu. Ah, oh, sasa sijatandika sasa chochote tunajua.
Hujatandika tena sebuleni watakutandike nini mkali wenu?
Ubachela. Tunamfungia cameraman.
Kameraman asiingie kwanza, kaa nje.
Unashuti sauti tu karibu mwenetu.
Bwana, hapa ni nyumbani kwa mkali wenu.
Karibu sana. Tuchili hapa sijui.
Sebule na mambo mengi sana hii. Bwana mkali wenu, hapa naona kuna picha hapa. Hii picha, hizi picha zijagi bure hizi ujue ndani. Zinakuwa na sababu sana hizi kuwepo sebuleni.
Ah, hii picha nilipewa na mwanangu mmoja aitwa Karenga hii, mwanangu mmoja aitwa Karenga picha mbaya alinipaga hii mwanangu.
Alikubless ile na saa ile shemeji au ndo vitu vyake hivi hivi vyote.
Hii bwana hivi mademu. Hii kwa demu alinipaga mkali nakupenda hivi. Hivi alinipa picha pia demu mwingine. Na nazo nyingi yenyewe mtu atoa na picha kama 30.
Picha kama 30. Sio mchezo.
Ni picha mbaya.
Believe in God, work hard, everything is possible.
Work hard, everything is possible. Pray because God listens. Believe in God. I mean ndani ya Mungu.
Kweli eh?
Alafu kuna work hard. Fanya tu kazi kwa bidii. Hiyo ndio system ambayo naishi na mimi mdogo.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna everything is possible.
Everything is possible.
Yaani kila kitu kinawezekana.
Kabisa.
Kwanza, cha kwanza kabisa believe in God. Amini kwa Mungu. Ushaanza believe in God. Alafu cha pili work hard. Ushaamini bwana kuna Mungu. Afanya kazi kwa bidii. Yaani fanya tu kazi kwa bidii bwana. Fanya tu kazi kwa bidii. Sababu ushaamini kuna Mungu.
Umeondoka.
Alafu chingine everything is possible. Kila kitu kinawezekana.
Yeah, sure.
Chingine pray. Sali, yani sali.
Yeah, sali. Kabisa. Kumbe zile ni vitu ambavyo unavizingatia sana. Nimeona namna ambavyo umenidadavulia hapa.
Yeah. Oh,
You believe in God, you work hard, everything is possible, pray because of God, listen.
umeona? Wewe sali tu sasa Mungu unaongea naye, unajua Mungu anaongea naye sometimes Mungu anaongea naye kwa vitu vingi mwanangu. Mungu anaweza kuongea naye kwa bila kutaka kumkuu. Kwa sababu maombi sio lazima upige kelele. Hey Mungu Baba, nakuomba kokote ulipo, nifunga. Unaweza kukaa tu sometimes Mungu anaongea naye kwa njia nyingi, unaweza kukaa kuna kitu kikakusukuma bulia. Just cry.
Just cry.
Yani lia.
Sure.
Kuna mtu anaweza kufikiria akamwambia mara nyingi kinituma ni cheze, yule si cheze, kuna kitu kinanituma katika sehemu hivi. Sijui kama kutokea mimi wengi inanitokea sana, unaweza kaendesha gari hivi au barabarani, ukapishana na mtu humjui akufahamu, lakini unajua kukwambia mpe tabu huku.
Yeah.
Just do it.
Sure.
Hizo zote ni sehemu za kuongea na Mungu. Mungu anaongea naye kwa njia tofauti tofauti za Mungu. Hatujui Mungu ni kiumbe aina gani. Kwa hiyo itakuwa tunasema Mungu hii kwa sauti, kumbe Mungu hana haja ya kusikia.
Kabisa.
Yes, Mungu anaongea naye kwa feeling, kwa Kiroho tunasema.
Unajua kuna watu ambao wamesahau mkali wenu ni mtu wa wapi. Yaani vizazi vyetu hivi vya saizi unajua mkali wanakuona tu, wanakupenda, wanafuatilia kazi zako, komedi zako, watu wanapenda ile sasa hivi unapiga boxing na nini, lakini hawajui huyu mkali sasa yeye ni wa Mbeya, ni wa Arusha, ni wa Mwanza, ni wa kule wa Kigoma, Mha.
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam by the way. Nimezaliwa Dar es Salaam hapa tarehe 5 mwezi wa 6 98. Mimi nimezaliwa huko, lakini asili mimi nataka asili kwa sababu sometimes mimi niko tofauti, mimi siamini sana kwenye hizi makabila au something like kitu tunaishi kwa sababu tuko humu.
Yeah.
Lakini babangu mimi ni Myao kutoka Tunduru. Nasema kuna Tunduru anaitwa watu Wayao wa Tunduru, sio nafahamu.
Wow. Yeah, sure.
Mamangu mimi ni Makonde kabisa, mamangu mimi ni Makonde. Kwa hiyo ndio nature yangu. Lakini mimi niambia sisi sio Muyao, lakini mimi naona kama siku kama Msukuma Mua kutokana na nani ananiuliza. Unaweza kana tajiri Msukuma, ukasema mimi Makonde ambaye sikutaki. Nasema nataka tumsukuma tu Msukuma.
Ah. Ndio.
Kwa hiyo ya ndugu yangu. Kwa hiyo naokota. Mimi nakuwa hadi Mlangi sometimes, kwa mimi Mlangi.
Sasa jamani, eti mwangalieni mkali akwambia eti yeye ni mrangi, utamuelewa kweli jamani? Rangi si weupe mkali?
Kuna rangi nyeusi kama mkubwa.
Kweli?
Kuna rangi nyeusi. Yaani I don't think kwamba kuna kabila ambayo hamna kwa Kiafrika Afrika hivi. Katika kufuatilia nature utakosa kabila la ndani ya ukoo ukakosa mtu mweusi. Kwa hiyo tunajua wabaya, mimi ndo mzuri, mimi ndo handsome kuliko wewe. Babangu nikimwangalia hivi naogopa. Ndio maana napenda Mrapa kwa sababu gani? Nikimwangalia Mrapa naona sababu baba.
Acha bwana.
Wewe ndio baba, mimi ndo handsome alhamdulillah. Mimi kina mimi nashobokewa, mademo anazunguka kijijini kina Tunduru. Waya weusi.
Kwa zile comment nilikuwa nasikia mkali wenu ni mwanaume wa daa, zile kweli?
Mimi mwanaume wa daa kabisa. Katika watu ambao wanaume wa daa, mimi ni mwanaume wa daa. Kwa sababu mimi na sababu zangu 500. Nilikuwa demu akiniomba hela tu na mahindi. Hiyo ni miongoni mwa sababu kubwa sana wanaume wa daa.
Kabisa.
Unaona mtu wa daa akiomba hela na demu inakata, au demu mmoja akaja kwa wapi njoo, anakuja hapa tu.
Nakata.
Naomba buku. Ya nini na pikipiki? Nakupa buku mbili urudi ulikotoka.
Nenda mbio.
Nakupa buku mbili afu naona urudi ulikotoka. Demu wa daa, demu unakosa buku. Kwa hiyo mada sasa takage demu anakosa buku kwa pikipiki.
Hivi kweli unakosaje hata hela ya vocha kweli mwanamke?
Unakosa eti mwanamke anakosa pesa. Halo. Ana bipu. Demu ana bipu, ana simu kubwa macho matatu afu ana bipu. Vipi?
Inawezekanaje?
Sina FB nitumie vocha. Huko ndo macho matatu sio 15 sio 10 na ngapi Pro Max unakataa.
Hivi sasa hivi mkali wewe bado unawatetea wale wanawake ambao kuomba 5,000, 10,000, 2,000, 3,000 bado na support ya watu?
Yaani
Yaani hizo pigo wewe kwako zina make sense kwa kipindi hiki?
kuna mawili sasa, kuna mawili. Kuna demu mwingine. Mademu wengi sasa hivi asilimia kubwa mwanangu anaomba parefu. Unakuta demu tu unakutana naye sasa hivi kisha anakwambia hivi nisaidie 30,000 mkale. Unajua 30,000 anakwenda chakula gani? Hata makange afike 30,000. Kwa shishilole baki. Upate makange ya 30,000.
Huwezi kupata.
Huwezi kupata. Makange bei rahisi au hata kwa Aisha ukienda kwa 7,000 elfu ngapi una. Kutana tu leo tu bwana nataka sijui hivi na hivi na hivi. Lakini pia kuna mademu ambaye demu mkali. Mimi demu mmoja niko naye hapa akombe hela nyingi mwanangu. Demu anakombe hela ya kawaida sana. Baby sorry 2,000. Afu mkali. Mtu na demu mwenyewe sio kiomba na ukimwomba baby na shida ya 5,000 anakupa.
Hawazi yani yeye kurudisha hawazi.
Azi. Azi.
Lakini mwanamke mwingine
Mwanamke mwingine anakutana naye mwanangu hivi.
kazi yake ni kuomba tu.
Huwa demu anaomba hela mwanangu kama sijui nani mwanangu. Demu anaomba hela, anaomba hela mwanangu mpaka unachoka. Demu anaomba, demu anaomba hela mwanangu. Kaka, hasa demu anakaa Sinza na Tabata. Demu mbovu umekutana naye bana anaomba hela kama chizi. Yaani majukumu ya kumpa babake anakupa yeye.
Sio mchezo. Mademu wa Tabata wanasema mkali wenu.
Wewe mkaa mimi nimepoa. Chawa chini.
Cha chino.
Hakuna naomba hela. Handsome boy. Na vipaji kibao.
Unaokota muda wote.
Mchekeshaji. Mwimbaji, mcheza tennis. Professional boxer. Unanomba hela nini sasa? Handsome boy, black beauty.
Some boy.
Hapo unaomba hela nyingi mimi napata wapi? Unaomba laki. Demu mkali naomba laki laki.
Laki.
Unajua laki? 10,000 10 10, 5,000 5 20, 2,000 2 100. 2,250. 2,250. Bukubuku 100, 500 500 200. 100 100 zile laki 100 100.
Zile laki.
Bilioni 1 wewe. Acha masiara.
Hela ni nyingi sana.
Alafu ndio naomba laki moja. Usitoe ndugu yangu.
Hivi mkali wenu ilikuwa rahisi kwako kumiliki nyumba, kuwa na nyumbani kwako, mjengo wako, ukaishi na familia yako?
Ilikuwa rahisi kwangu mimi, si ilikuwa rahisi kuishi na familia, ingawa mi by the way ni mtu wa watu. Mimi napenda sana watu. Yaani ingawa sometimes watu wanazingua mpaka wanamzidi tu kwa mwenyewe tu relax, yani kupunguza akili, lakini watu ni sehemu ya maisha yangu. Sababu nimelelewa na watu, nimekula na watu. Yeah, so kwa nyumba kama hii kukaa peke yangu hivi anakuwa siwezi mwanangu. Na itafika wakati nikishika sasa naingia kwenye professional boxing huku. Nikipata hela yangu pata bilioni 2, najenga, nachukua kama milioni 500 hivi, najenga nyumba kali kubwa au milioni hata au hata bilioni 1 kubwa, afu nakaa na watu wengi tofauti tofauti, lakini mademu ndio wengi.
Kwenye nyumba yako wanawake inabidi wawe wengi.
Nataka kwenye nyumba yangu wanawake wawe wengi, mapambo yani. Unajua mwanangu, siku kuja nyumbani kwangu kutana na mademu, karibu shemeji, wazunguka zunguka demu ana shape, wewe utakuwa unakuja kesho, karibu koma. Nakuja kucheza PS. Yani mimi hiyo ndio plan yangu, nataka nijenge nyumba kubwa.
Unaweza unataka nije?
Alafu kuna mademu hapo tu majobless, wengine nitakuwa nawaigizisha, wengine nawaimbisha. Nataka mpaka nyumba yangu nataka iwe na studio, iwe na production team.
Ndio. Yeah.
Uchansoma.
Sure.
Yaani nataka mademu ndio wawe wengi nyumba yangu na wasichana.
Wanawake wajae.
Na sio wasichana wangu ambao nadate nao wanakuwa tu masista. Ndio kila mtu nataka hata mademu tatu amna nimekosa hata 20.
20. Wawepo tu pale ndani.
Yaani wawepo tu pale pale nakula, kuna msosi na nanunua msosi mingi anatulia. Alafu na kwa mtu unashughulika wao mwezi mmoja tunajua una kipaji gani, una kipaji gani. Na sitaki sio masingomaza wasianze kusumbuliwa na watu wanaozaa nao mademu tu wa karibu. Nachukua kutoka baba kondoo huko, wanyatuli weupe.
Weupe.
Au kama mweusi una shape black beauty. Najua mwanangu ukija pale inawezekana kwa taki lichoro ngoma mbaya. Kwa hiyo nyie lazima tu mtakuwa mnakuja kunitembelea, yani nyie mtakuwa wewe mkali vipi uko uma?
Simu lazima ziite sana.
Na mimi tafu nacheka kama mpumbavu. Nashangaa na kitu kama kielewa. Najua mtu.
Unajua ninachokitaka.
Na naelewa.
Simu natupa kule.
Kwa sababu wanawake ni vivutio by the way. Wanawake ni mapambo. So katika nyumba lazima iwe na mapambo.
Kuna lawama nyingi sana mkali wenu kwenye ishu ya wasanii kumiliki nyumba zao. Yaani wanasema wasanii wengi wanaishi kwenye maisha ya kupanga, ni wanaspendi hela nyingi sana kwenye matumizi ya ovyo kuliko kufanya mambo ya msingi kama kujenga, kumiliki asset kama nyumba. Labda wewe kwako unadhani ni wapi ambako huwa wanafeli
Hatufeli.
au hawafeli?
Nasema sometimes hatufeli kwa sababu unajua tunapozungumzia msanii, msanii ni brand. Ili uzidi kupata hela nyingi ni lazima ujibrand zaidi.
Yeah. Sure.
Na kujibrand kuna sehemu nyingi, kwa sababu hakuna hata siku moja ukasikia mtu anasifiwa anatembea na nyumba. Kwa sababu mfano mimi naweza kukwambia mwanangu mimi na nyumba zaidi ya tatu tu Dar es Salaam, lakini usiniamini.
Kabisa.
Lakini kwa sababu mimi na magari matatu, unaweza kama kwa sababu sina nao leo na hili kesho na hili chance. Kwa hiyo na chengine hatuferi, nazuia sana hatuferi kwa sababu pia miongoni mwa wasanii hao kila mtu ana dream ya nyumba yake. Kuna kipindi kama inawezekana swali hilo ungeweza kumuuliza nani hata miaka miwili angekujibu kawaida tu, kumbe anafanya yake.
Sure.
Juzi kati alinaona aliposti nyumba yake na nyumba yake ya binafsi. Bonge moja la jumba, bonge la mjengo.
Yeah. Bonge la mjengo.
Mbona kama Busioni Baba Levo pia nimeona naye huku Goba njia Madale.
Anajenga bonge moja la
Bonge ya mjengo, Jux na mjengo huko Goba. Kwa watu wasanii wengi wanajenga nyumba kubwa classic.
Za kifahari.
Kwa kina big za kifahari, lakini ambazo wewe shabiki sasa utataka tu kwa sababu unaona anaspend hela nyingi bila kujua kwa nini anaspend, wataka wakati muda anaspend ajenge nyumba. No, mafanikio sometimes ndio mafanikio ni lazima ya siri, sio kila kitu unaweza kutangaza, sio kila kitu unaweza kutangaza.
Sure.
Sio kila kitu unaweza kutangaza.
Vitu vingi viko chini ya carpet.
Vitu vingi viko chini ya kapeti. Tunaona tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku mafanikio ya mtu ni ya mtu, sio ya watu wote. Mimi mafanikio yangu sio kila mtu ayafahamu tu brother, hapana.
Kabisa.
Mafanikio ni siri.
Sasa hivi umeacha kuchambua mahusiano ya watu mkali wenu.
Una maana gani?
Yaani sasa hizi uzungumzie tena mahusiano ya watu, maana ulikuwa kama mchambuzi wa Instagram, sasa ulikuwa unawazaba sana watu. Yaani wakilala wakiamka ubao, kilala ukijigeuza mkali ameweka ubao.
Imo. Imo.
Sasa hizi vipi?
Sio kama sichambui mahusiano ya watu. Of course kitu ambacho ufahamu. Mimi nina zaidi ya miezi 5, 4 mpaka 5 sijashoot ile seriousness kama nilivyokuwa na shoot sijui unaona mtu sasa Matukio mengi yanafanyika hapa. Mara sio wakina Baltazar 400, mara sio hivi na hivi, vitu vingi vinafanyika hapo kati. Nimetulia naona, lakini kwa sababu nimestick kwenye kujifunza ngumi sana, ndio maana nimepoa hivi. Kwa sababu maisha ni technique, maisha ni akili. Lazima kila kitu kipe muda. Kila kitu kipa muda, unaweza kufanya katika perfect sana. Nachambua lakini hivyo. Kwa hiyo nilistiki kufanya vitu vingi kwa sababu ya kujifunza ngumi. Maisha ni technique pia, hujui utatokea wapi mtu Nimeweza kufahamu wewe kwa siku nyingine.
Yeah, kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa hivi naona hapo umeshavaa shati kismart la 7 Media, sio mchezo.
La 7 Media. Sio mchezo.
Kwa hiyo hivyo
Kabisa. Sawa, wewe sasa hivi niambie, wewe unapenda sana wasanii wenzako mkali wenu, alafu pia wewe ni fan wa BONGOFLEVA.
sana sana.
Mimi najua kuna couple ambayo unaikubali sana, yani unasema hawa